Neema kubwa. Kwa mwaka wa 2009 alipohamishwa baba yangu wa Askofu Bya'ene Kumilangi, nilipekua dokima zake, nikapekua, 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 nikakuta ameandika kwa mkono wake dokima moja ya page 6 mwaka wa 2005, miaka 4 mbele ahamishwe. Na kichwa cha dokima hiyo ilikuwa ushuhuda wa mama Namikyombo Betina Maua. Nikasema, yeye baba anaandika témoignage, biografia ya bibi yake. Mimi sijaandika bibi yangu. Yeye aliandika miaka 5 mbele akufe, ameandika ushuhuda wa bibi yake. Na document ilikuwa na page 6. Na kulikuwa pointi moja, ilikuwa pointi ya 4. Kichwa ya pointi ilikuwa Mama Namikyombo Betina Maua na majirani wake. Na alianza sasa kutaja Mama Penda Cheko. Nikasema vema, hii ni kweli, vema, kacha vema. Mama mfurahivu, nikaangalia ndio, hiyo ni kweli, nikatia vema. Mama mkaribishaji, nikasema hii ni kweli, nikatia vema. Mama mlezi wa watu wote bila ubaguaji, nikasema hii ni kweli, nikatia vema. Mama mshauri, nikasema hii ni kweli, nikatia vema. Mama mhubiri, nikasema hii ni kweli, ni vema. Mama mwimbaji, nikasema hii ni kweli. Mama mwombaji, nikasema hii ni kweli. Mama, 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 yote vitu huyu mzee alivitosha kabisa. Mama Namikyombo Betina Maua na majirani wake. Si ni kweli hiyo? Ni kweli. Kila mtu hapa ana sehemu yake ya vema vema. Hii ushuhuda wa Askofu Bya'ene Kumilangi ni wa kweli. Vema, mama huyu alikuwa vile, alikuwa vile, alikuwa vile. Bwana asifiwe sana. Ninakumbuka kwetu kulijaa, tulikuwa watoto watatu ambao tulikuwa tumekaa pale Mkuku Baraka Mshimbaki. Watoto watatu tu. Lakini nyumba yetu ilijaa watoto wengi. Wamoja walikuwa watoto wetu katika familia, lakini kwa sababu walikuwa wakubwa tulikuwa tunawaita Bwana Muguku. Kwetu kulijaa wapasteri wengi, wainjilisti wengi, na kila mara alikuwa kwenye mafiga, kusonga bugari, kusonga bugari, kusonga bugari. Na alitumia huyu naye kuya bwana. Kuya songa bugari. Huyu alikuwa mwembamba hivi, akasema mara hiyo atakufia ku. Hiyo ndio nini yeye anataka hivi. Kumwiko. Kumwiko. Lakini mbele yeye aseme nitaita dada yangu Neema. Kwa sababu wakati juma jana mama aliona baba yangu askofu wa Kumilangi anakuja kumchukua. Yuko pale. Yeye ana maneno mama amemwambia maneno ya kumuaga. Ningependa kanisa isikie maneno haya.
Jambo kanisa la Bwana. Mama alifika mwaka jana akaniambia asubuhi mapema, nikafika pale akaniambia, Nimepata ndoto hapa, bananiambia siku zangu zinaisha, zilikuwa ziliishaisha, lakini Mungu ananiongeza zingine siku. Nikamuuliza alikuongeza miaka ngapi? Kaniambia hapana, kama unaenda sokoni wanakupatia na kununua dagaa, utaambia ule mtu wa kukuongeza atakuongeza hata dagaa mbili, hata dagaa moja, hata kuongeza lingine fungo. Basi akasema naishi kwa nyongezo. Kama mtu anaishi kwa nyongezo, anakuwa mtu anakuwa anatayarisha maisha yake. Aliishi hivyo kutayarisha maisha yake. Ingine siku akakuja akaniambia, nikafika pale akaniambia nimepata ndoto. Baba yako anasema anapenda nipumzishe. Hapo sikumjibia sababu niliona hiyo ni jambo kubwa, siwezi jibia hiyo jibu. Akasema na mimi hivi baba yako alishasema nitakupumzisha, na mimi naona sitakuchokesha. Nikamwambia hapana, kuna barekazi wa mingi, kuna watoto wa mingi watakuchunga. Akasema hapana, mwanadamu anachoka haraka, mwenye achoka haraka ni Mungu. Mungu achoke hata kidogo. Nikasema sawa. Sasa tukaishi naye vile, anasema, nikamwambia basi ungetoka kwanza hapa uende Goma, mkubwa wako yuko Goma, mwikale kwanza pamoja pumzike. Akaniambia hapana, mimi siwezi kutoka tena hapa, sababu nikitoka hapa siku zangu tena zitatoshewa, tena tazipunguza, na tena nitasumbua wale watoto kule kunileta hapa. Basi tukaishi naye vile tu, anakuwa anajitayarisha. Kama nataondoka ananiambia uende salama, lakini sijue kesho kama unaweza nikuta. Sasa nakumbuka wakati nilifika hospitali akanishika mkono. Huyu ni mdogo wangu, huyu ndio mdogo wangu, katikati ya huyu na mimi kuko mtu hapa hivi, kuko kwenye moto. Akanishika kwenye mkono, akaomba Mungu kwa sauti kubwa, si wawili. Tukaomba, tukaomba, akaniambia, nikamwambia Mungu, ona kazi zote alifanya katika kanisa hili la huru la Kimethodisti. Sasa umefanya mama aje, umkumbuke, umuponye katika kazi zote. Mimi naomba na yeye anaomba, mimi naomba na mpaka waganga wakakuja. Nikasema amen. Akaniambia, mtoto wangu, safari yako iko karibu. Naishaona Tanganyika nivuke ngambo, na sipendi nikuchokeshe. Nikatetemeka, nikaita wale watoto, nikawaambia mwende ita kwa pastor. Na wapanda naona woga, akikwambia kitu lakini akuona woga. Lakini mama naona alitembea salama, alikaza miguu yake akaingia peponi. Amen. Na mimi nakumbuka siku moja nitaonana naye. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Safari moja nimekuja na mke wangu hapa pamoja na dada yangu ambaye yuko katikati yetu. Mume wake yuko pale, yuko hapa. Tulimwambia, tulimketisha chini tukamwambia utaenda Kinshasa. Alisema mimi sitatoka hapa, sitaondoka hapa kamwe katika nyumba ambayo mume wangu ameniachia. Sasa tukaogopa hata kubadilisha, mnaona hata rangi hatukutii. Ni ile rangi ambayo mume wake alimwachia ndio tumeiacha vile. Ibaki vile awe na kumbukumbu. Tungebadilisha, tungetia vio vingine, tungetoa manjanja, tukatia manjanja nyingine, tusema itabaki vile. Awe na picha ya mume wake. Tulimusi, amekataa. Wende basi mwezi mmoja. Akakataa. Alipenda kubaki hapa pamoja naye, na alipenda kuzikwa pembeni ya mume wake. Je, ni kuendelesha ndoa yao? Je, ni kumaliza ndoa yao? Sijui. Sijui. Na wakati Alipokuwa hospitalini nilijaribu kusukuma wakubwa wangu basi, kwa sababu mganga alisema tumubebe Bujumbura. Nisema basi mfanye haraka, mfanye haraka, kwa sababu mama alikuwa anapenda kwenda Bujumbura, kwenda kutunziwa Bujumbura. Wewe ujue kama kule kunatoka kama maiti eh? Sasa sisi tunasema uende kutunzwa Bujumbura. Sasa huko naniambia habari za kule kunatoka kama maiti, na mganga anasema uniache hapa hivi. Kwanza Bujumbura nako kunatoka kama maiti. Wakati tulipomwambia tumbebe Kinshasa, alisema kule Kinshasa hakuna makaburi, si watu wa Kinshasa wanakufa. Majibu yake ilikuwa yale tu, kule nako kunatokaka mamaiti, kule nako mwende fasi fulani, kule nako kunatokaka mamaiti, na tukabaki vile tu, tukabaki. Na wakati tulipoanza kusema aende Burundi, mambo yali ile hospitali ilikuwa ileta uvivu, iliregeza maneno. Kisha saa moja naita, amutaenda bado, facture abajaandika, amutaenda bado, facture ashaandika, tunataka kulipa. Mganga anasema atatupatia ambulance, lakini wanaanza kumtia damu, mwende basi. Kumbe ni yeye alikuwa anakataa kwenda. Kufika midi hawajaenda, watu wenyewe walianza kujiandaa tangu saa 4 mpaka 12 walikuwa wanazunguka zunguruka tu, mganga anazunguka zunguka tu, wakubwa zangu hapo wanazunguka zunguka tu, wadada zangu wanazunguka zunguka. Jua kwa nini mwendi? Basi muache hiyo facture hapo, basi tutatuma mtu mwingine ailipe, nini mwende. Wanazunguka zunguruka, kisha wananiita seme mama amehamishwa. Unaona mama alikataa kwenda Burundi. Na ndipo nilimuita Mheshimiwa Askofu kumjulisha habari, na pamoja naye tukamshukuru. Tuchukua mawazo aende kuzikwa pembeni ya mume wake. Mheshimiwa Askofu akaamuru wavunje kipande moja ya ukuta na azikwe pale. Je, ni kumaliza ndoa yao? Hatujui. Je, ni kuendelesha ndoa yao? Hatujui. Ni Mungu mwenyewe anajua. Amen.
Bwana asifiwe. Na mimi nimeolewa na miaka 15. Ni kusema nilikaa na mama siku nyingi kushinda kwa mama mzazi aliyenizaa. Na mpaka nikikalkule mimi naona ya kwamba nilitoka kwetu sijue kitu chochote. Sasa ni yeye mama alinikuza, ni vingi niliona kwake na akaniambia vitu mingi. Alikuwa anakaribisha wageni sana, chakula kwake haiko kitu, na alikuwa mwombaji sana, na nikajifunza vitu vingi kwake, na yeye alikuwa akiniambia vitu vingi, na ni kwake niliishi siku nyingi sana, kwa sababu leo nakuwa mkubwa kwake nilianza na kenza tu katika mikono yake. Basi ilikuwa semende ya mabilio ya Nyasa, sababu mimi na mama nilikuwa najicommunique, mimi ndio nilikuwa namuita, ananiambia habari yote ile, mimi namwambia, mimi namuita mama huko haya, ananiambia kila kitu. Sasa nafika mimi namwambia ona ona huko hivi huko hivi huko hivi. Ah, sawa. Basi ile siku nikamuita, akaniambia kuko na kilio. Kulikuwa kilio Goma kwa hiyo semaine, kisha ya Nyasa na bibi ya Sertanda Msaba. Kisha akaniambia hivi, nikamwambia mama, mbona sauti iko chini sana? Hiyo haiko sauti yako. Akaniambia mimi nasikia vibaya sana, lakini vile Mungu atapenda ndio vile atafanya. Ilikuwa ka vendredi ndio tuliongea na mama. Basi ile samedi sikumuita na dimanche sikumuita, ndio hapo alituacha mardi. Na mimi ninapenda siku moja niwaone. Amen.
Amen.